Kushia ahadi ya kuwalipa wananchi wa Inyala eneo lao ili shughuli zingine za wananchi waendelee nazo. Na hapo ndipo tutakuwa pia tumewanasua kwenye kitendawili nyinyi madiwani ambao mko kwenye eneo hilo, ninyi wenye viti ambao mko kwenye eneo hilo, lakini zaidi pia hata nyinyi wakurugenzi ambao ndio mnapitisha mambo yenu vizuri, ni kuendelea kuacquire land kwa ajili ya kuipanga zaidi kwenye halmashauri yenu. Lazima mfanye biashara ya ardhi na kupima. Acheni mji wenu usijengwe kiholela. Ukijengwa kiholela utakosa mapato ya ardhi. Ukijengwa kiholela utakosa sehemu ya kujenga barabara. Sehemu ambayo ni macho ya halmashauri yenu kwa sasa, ambayo unaweza ukaendelea kuipanga vizuri, ni mtu anapoingia kutoka Mbarali. Ili eneo lote hili mpaka Mlima Nyoka huko, maanake lote hili inabidi mlikimbize kwa haraka sana katika kulipanga. Na watu wa mjini lazima wataishi huku mkiwapangia vizuri. Mkizubaa kulipanga hapa inakuwa squatter. Kwa hiyo ile maana ya halmashauri ya Mbeya vijijini ndio itakuwa na maana yake halisi vijijini. Lakini tunaombeni sana ndugu zangu waheshimiwa madiwani, tukatekeleze yale ya watu. Mkitekeleza yale ya watu, kwa kweli tutakuwa tumepona vizuri na kazi zetu zitakwenda vizuri. Tusipotekeleza watatung'oa tena mwaka 2025. Lakini kwa nini ung'olewe? Na kama ulijua hutatekeleza, kwa nini uliamua kuitenda dhambi ya kutokutumikia Watanzania wenzako? Kwamba uje huku utafute tu title, utafute nini, wanakupigia simu hutaki kupokea. Ingawa kweli, lakini pia wananchi wetu nao wanaka usumbufu. Saa 7 nakupigia simu, si tulikuchagua bwana. Usiku hapana. Ardhi, ardhi, ardhi. Mbeya bado kuna unyama huo, ardhi, ardhi, ardhi. Kwa hiyo naombeni sana migogoro ya wananchi wetu mkaisolve. Msisubiri wauane. Diwani chemka. Diwani mpigie simu mwenyekiti, mwenyekiti mpigie mkurugenzi, mkurugenzi mpigie mkuu wa wilaya. Unapoona kwamba inatakiwa nguvu ya kawaida. Mkuu wa wilaya ana vyombo, ana presidential instrument, ana coercive apparatus of the state ziko pale kwa ajili ya kukamata mtu na kufanyaje ili aende akahojiwe huko. Mji wetu uweze kwenda vizuri.